Karibu katika YouTube channel hii ya Dr. Chris Mauki ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi ndani na nje ya Tanzania. Na watu hawa wamekuwa wakitoa ripoti, wakinipa feedback mbalimbali ninapokutana nao physically, ana kwa ana, ninapokutana nao mitandaoni, wengine wanatuma emails, wengine wanapiga simu, wengine wanatuma WhatsApp messages wakiniambia jinsi ambavyo video hizi zimebadilisha maisha yao. Na kuna wengine wananiambia jinsi ambavyo sio tu zimebadilisha maisha yao, zimekuwa majibu katika maisha yao katika muda mwafaka. Mtu anasema alitaka kufa, alitaka kujiua, lakini akakutana video na mtu akamtumia link au akakutana nayo mtandaoni nikiongea, akasema huyu mtu anagusa maisha yangu, ananisema mimi na matatizo yangu. Hivi ndivyo nimekuwa nikimuomba Mungu video hizi zifanyike majibu katika maisha ya mtu fulani. Asante kwa sababu wewe umechagua kuwa mwana familia, na kama bado hujasubscribe basi bonyeza subscribe ili uweze kuwa mwana familia, na kile kitufe kile kikengele, ili kila tunapofanya uploading ya video zetu basi uweze kuzipata video zetu. Naomba nikufundishe topic inayohusu maendeleo yako wewe mwenyewe, personal development, maendeleo yako binafsi. Maajabu yafuatayo, nataka nikupe maajabu matano yanayokutokea unapokuwa mtu wa shukrani. Maajabu matano, 5 miracles ambazo zitakutokea unapojua au hujui, lakini zitakutokea, ninakuhakikishia, unapokuwa mtu wa shukrani. Tuna watu wa aina mbili duniani. Watu wanaoshukuru tunaita grateful people, watu wanaopenda kushukuru, watu wa shukrani, watu wa kuonyesha kufurahiwa na kushukuru kwa mambo yanayowatokea kwenye maisha, yamkini mambo mengine mazuri au yamkini mambo mengine changamoto, lakini wanashukuru. Watu namba mbili ni watu ambao tunaita complainers, walalamishi, watu wa kulalamika na kulaumu kwenye kila kitu, na hawa watu ni kinyume kabisa cha watu wanaoshukuru. Ninakushauri jifunze kuwa mtu wa shukrani. Jifunze kuwa mtu wa kushukuru na sio mtu wa kulalamika. Niko hapa kukupa maajabu au miujiza mitano inayoweza kukutokea unapokuwa mtu wa shukrani. Jambo la kwanza, unapokuwa mtu wa shukrani, vile vichache ulivyo navyo, vile vichache unavyovimiliki, vile vichache ambavyo unavyo mkononi mwako au nyumbani mwako au ndani yako, hugeuzwa na kuongezeka, hugeuza na kufanya viwe multiplied, huwa vinaongezwa. Napenda sana mfano ambao Yesu aliutoa wakati yuko na wale watu wengi sana kwenye milima ile, akiwa wakati anawaambia wanafunzi wake kuhusu tutawapa vipi chakula hawa watu, wakamwambia hatuna chakula. Mmoja akasema lakini kuna samaki hapa watano na mikate miwili, sasa tunafanyaje? Maandiko yanasema Yesu akanyanyua ile kikapu juu akashukuru. Napenda hilo neno, akashukuru. Baada ya kushukuru, alivyoshusha mzigo chini, samaki walikuwa wameongezeka sana, mikate ilikuwa imeongezeka sana. Wakala watu waliohesabiwa 5,000 wanaume bila wanawake, na wanawake walionekana walikuwa wengi zaidi ya mkini, na wakasaza vikapu 12. But what happened? Baada ya kushukuru viliongezwa. Ni nini ulicho nacho kwenye maisha yako ambacho unakiona ni kidogo? Acha kulalamika, acha kuona hakitoshi, acha kuona umepunjwa, acha kuona wengine wamependelewa. Hicho hicho kidogo kinyanyue, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu wewe ndio unayetoa vilivyo vyema. Muujiza namba 2, ukiwa mtu wa shukrani, ukiwa mtu wa shukrani, vile ambavyo ulidhani haviwezekani huwa vinawezekana. Naomba nikuambie, ukiwa mtu wa shukrani, vile ambavyo ulidhani haviwezekani huwa vinawezekana. Vinafanyika katika hali ya kimiujiza, katika hali ambayo hukuwahi kufikiri ya kwamba vingewezekana, vinakuja kuonekana vinawezekana. Napenda sana huwa naposoma story ya rafiki mmoja mkubwa sana wa Yesu anaitwa Lazaro, alivyofariki, alivyokufa, Wakamwambia, ungekuwepo hapa Yesu, huyu rafiki yako asingekufa. Akaambia amekufa ili utukufu wa Bwana uweze kuonekana. Alivyokwenda pale, wakati Martha na Mariamu ndugu zake wa damu wa Lazaro, akawaambia hebu nionyesheni alikozikwa. Wakamwambia ananuka sasa hivi. Akamwambia twendeni mkanionyeshe. Wakaenda kumuonyesha. Yesu alikuwa na maumivu kwa sababu ni rafiki yake na alilia, maandiko anasema alilia. Lakini akashukuru Mungu ambaye ni anafufua watu, na akapaza sauti akaita. Hakuna aliyewahi kuamini kwamba Lazaro angetoka. Na kutoka kama mtu aliyewekwa tu, alitoka na sanda zake kuprove kwamba alikuwa amekufa. Na sanda zake, akatoka na sanda zake akirukaruka tu kama hivi, maana amefungwa mpaka miguu. Kwa hiyo nafikiri alikuwa hatembei, alikuwa anaruka kama mtu mwenye anatembea na mguu mmoja, kwa sababu alikuwa amefungwa mpaka chini. Akatoka yule aliyekuwa kipofu, akatoka. Faida mojawapo na muujiza mmojawapo utakaotokea ukijifunza kushukuru ni mambo uliofikiri hayawezekani kwenye maisha yako, mambo uliofikiri hakuna wa kuyafanya au wa kukusaidia kuyaweza kwenye maisha yako. I promise you, yale mambo yatafanyika. Muujiza namba 3 ukiwa mtu wa kushukuru ni kwamba kila ulilolianzisha halitokwama, litamalizika. Kila ulilolianzisha halitokwama, litakamilika. Tunaita gratefulness has a power of perfection. Kuwa mtu wa shukrani ina nguvu ya kukamilisha vilivyoanzishwa. Unapoweza kuwa mtu wa shukrani kwa watu walivyokutendea mambo hata kama ni madogo, unapoweza kuwa mtu wa shukrani kwa Mungu alivyokutendea hata kama kwako ni madogo, yale mambo yaliyokwama, yale mambo yaliyoonekana hayawezi kumalizika, I promise you yatamalizika, kwa sababu kushukuru kuna roho ya ukamilifu. Kushukuru kuna nguvu ya kukamilisha kilichoanzishwa. Watu wengi ambao wana vitu kwenye maisha yao ambavyo wanaanzisha vinanyamazika, wanaanzisha vinaachika, wanaanzisha haviishi. Ukichunguza maisha yao wamepungukiwa shukrani, wamepungukiwa kuwa watu wa shukrani. Ndio maana perfection haipo kwenye maisha yao. Jifunze kuwa mtu wa shukrani, jifunze kuwa mtu wa kumshukuru Mungu, mtu wa kuwashukuru watu wengine wadogo na wakubwa. Kinywa chako kijae shukrani, mambo ambayo yanakwama kwenye maisha yako yatakamilika. Na muujiza wa nne unaoweza kutokea katika maisha yako ukiwa mtu wa shukrani ni kwamba baraka zako zinatunzwa, baraka zako zinahifadhiwa, baraka zako zinakuwa restored. Kuna watu wana baraka lakini hazihifadhiwi. Unawaona kama vile wanafanikiwa lakini vitu havikai kwenye maisha yao, wanapoteza, vinaharibika. Kupata wanapata lakini havikai kwenye maisha yao. Wanapata magari hayakai, wanapata utajiri haukai, wanapata fedha hazikai, wanapata fursa, tunaona wana fursa lakini hawapigi hatua. Kwa nini? Baraka walizonazo hazitunzwi, hazikai, hazina faida katika maisha yao. Kwa nini? Mifuko yao imetoboka kwa sababu hawana shukrani katika maisha. Naomba nikufundishe hii. Kwa nini naiunganisha na saikolojia? Ni kwa sababu kushukuru ni tabia, na saikolojia inahusisha tabia. Jifunze kujenga tabia ya kushukuru. Na muujiza wa mwisho, muujiza wa tano, unapokuwa mtu wa shukrani unaokolewa mbali na majanga. You are delivered from problems. You are delivered from hazards. Unaokolewa katika majanga mabaya ambayo yangeweza kuhatarisha maisha yako, yaliyoweza kuhatarisha familia yako, yangeweza kuhatarisha uchumi wako, yangeweza kuhatarisha afya yako. Ajali na vitu vingine vina uwezo wa kuondolewa mbali na wewe kwa sababu kama ukiwa mtu wa shukrani. Naomba nikwambie, afya ya akili yenyewe huwa tunasema watu wenye tabia ya kushukuru wana msongo mdogo wa mawazo au hawana vipindi vya msongo wa mawazo, wana vipindi vizuri vya furaha ndani yao. Na watu wenye kushindwa kushukuru wana shida ya afya yao ya akili, kwa sababu ni muujiza mwingine ambao unaweza kutokea ukiwa mtu wa shukrani. Unapokuwa mtu wa shukrani, kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukawa hujaambiwa na unaweza usifikiri yana uwezo wa kutokea kwenye maisha yako. I have chosen and decided to be a grateful person. Nimechagua kwenye maisha yangu kuwa mtu wa shukrani katika mambo Yote. Maandiko yanasema furahini mnapoangukia katika majaribu, kwa sababu hata hayo pia ni kwa utukufu wa Mungu. Na katika kila jaribu Mungu ametoa mlango wa kufanya wewe utoke katika lile jaribu. Maana yake nini? Hata unapokuta katika magumu na mambo yasiyowezekana, yaliyoshindikana, jifunze kuangalia jambo la kushukuru, kwa sababu litakutoa pale ulipo. Kama wewe sio mtu wa shukrani, mambo haya matano yakusaidie kubadilisha tabia yako kuwa mtu wa shukrani. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.